Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kwa kushirikiana na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu THRDC pamoja na Shirika la Watoto Save the Children wameandaa mkutano wa asasi za kiraia zaidi ya 100 na kukutana mkoani Morogoro kwa lengo la kupitia ripoti kivuli ya wadau kuhusu utekelezaji wa haki za binadamu au UPR report kwa lugha ya Kiingereza. Kwa utaratibu uliowekwa na kukubaliwa na nchi wanachama wa Baraza la Umoja wa Mataifa, kila baada ya miaka 5 nchi wanachama hupewa tathmini yake ya utekelezaji wa haki za binadamu ili kuweza kuboresha na kudumisha ulinzi wa haki za binadamu katika nchi husika. Alipokuwa akifungua mkutano huu muhimu wa wadau wa haki za binadamu kutoka katika kila kona ya Tanzania, Wakili Anna Henga ambaye ni mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC anazungumzia umuhimu wa mkutano huu uliojumuisha AZAKI zaidi ya 100.
Tukumbuke kwamba uandishi wa ripoti hii unaongozwa na misingi iliyotolewa na Baraza la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu, Office of High Commissioner for Human Rights, pamoja na Secretariat.
Mathalan, katika kuangazia hali ya utekelezaji wa sheria mbalimbali zinazomhusu mwanamke, Wakili Anna Henga anaelezea namna mchakato wa ripoti ya UPR utakavyoweza kuleta mabadiliko katika eneo hilo kwa siku za mbeleni.
Nasema kwamba mwanamke mmoja kati ya wanne anafanyiwa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ni wanawake wengi. Kwa kama tuna wanawake milioni 50, maana robo yao wanafanyiwa ukatili wa kijinsia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Sasa mchakato wa UPR tunategemea sasa sheria, sera na mienendo irekebishwe ili iweze kumlinda huyu mwanamke sasa aweze kuepuka ukatili wa kijinsia. Hata sio lazima kusema kwamba itaisha kabisa, dunia itakuwa imeisha, lakini angalau yatapungua kwa kiasi kikubwa, na hata yakiwepo kuna namna ya kuyafuatilia polisi, mahakamani, kunakuwa kuna madawati ya jinsia nchi nzima, kila kituo cha polisi. Kwa hiyo itakuwa rahisi zaidi kuwasaidia hawa mama.
Kwa kuzingatia umuhimu wake, mkutano huu wa wadau wa haki za binadamu uliofanyika kwa siku 2 umeangazia hali ya utekelezaji wa haki za binadamu katika maeneo muhimu ambao ni haki za wanawake, haki za watoto, watu wenye ulemavu, haki za kisiasa, haki za kijamii, haki za wakimbizi, uhuru wa kujieleza pamoja na haki za kiuchumi. Lakini wadau katika mojawapo ya makundi haya wana maoni gani kuhusiana na mchakato huu wa ripoti ya UPR?
Naitwa Musa Kabimba, ni katibu mkuu wa chama cha watu wenye ualbino Tanzania. Cha kwanza ni kwamba sisi kama watu wenye ulemavu kwenye UPR tunahusika kwa moja kwa moja kwa kuwa sisi pia ni wadau wa masuala ya haki za binadamu hapa nchini. Kwa hivyo moja ya mambo ambayo tunayafanya ni pamoja na, ukiangalia dira na dhamira zetu zinalenga katika masuala ya kufanya utetezi wa haki na utu wa watu wenye ulemavu hapa nchini.
Wakili Leopold Mosha ambaye ni afisa uchechemuzi wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC anaelezea mtiririko na mpangilio wa mchakato huu wa ripoti ya UPR na namna mashirika zaidi ya 100 yalivyotoa mchango wao mahususi katika ripoti hii.
Mwaka huu THRDC pamoja na Legal and Human Rights Center na Save the Children, mashirika haya matatu yamekuwa yakicoordinate mchakato huu kuanzia huko nyuma, kuanzia 2019, 2020 pale ambapo wameweza kukaa pamoja kuunganisha asasi za kiraia kutoka kila mkoa wa nchi hii kuweza kujadili ripoti za UPR, kujadili mapendekezo ambayo yalikubaliwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2016 na kuangalia namna gani ambavyo serikali imeweza kuyatekeleza mapendekezo hayo katika kipindi hicho cha miaka 5.
Kabla ripoti hii iliyoandaliwa na AZAKI zaidi ya 100 kupelekwa katika Baraza la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu ili kuangazia utekelezaji wake, wadau wa serikali ambao ndio wenye jukumu mama la kulinda na kutetea haki za binadamu wamekuwa na mchango mkubwa katika kukamilisha mchakato huu. Amon Mpanju ambaye ni naibu katibu mkuu kutoka katika Wizara ya Katiba na Sheria, aliyekuwa mgeni rasmi katika kikao kazi cha kuboresha ripoti ya UPR, anaeleza namna alivyofurahishwa na ushirikishwaji wa asasi hizi zaidi ya 100.
Kwa hiyo sote tumekuwa tukishirikishana, na sisi serikali tukiandaa tunawaita na nyie mnatuita. Huu ushirikiano ni mzuri, unasaidia kwanza sisi kukumbushana, lakini pia kupata taarifa halisi ya kinachoendelea kwa mujibu wa mapendekezo tuliyokubaliana. Kwa nawapongeza sana kwa kutushirikisha, lakini na nyie kukubali kushirikiana na sisi. Na Ninafurahi kuwataarifu kwamba tumerekebisha sheria mbalimbali zinazohusiana na zilikuwa zinatambua lugha ya Kiingereza kufanya lugha ya Kiswahili iwe rasmi, lugha ya sheria na lugha ya mahakama. Mimi kwa niaba ya serikali niko tayari kuhakikisha taarifa zenu mtakazozihitaji kutoka serikalini nitahakikisha mnazipata. Nitumieni namba yangu mnayo, mtumieni mkurugenzi, nitawafikia makatibu wakuu na wakuu wa taasisi wawape taarifa halisi. Na ushauri wangu na ombi la serikali kwenu ni kwamba hakikisheni taarifa mnayoiandaa iende mpaka mwisho wa mwezi Februari, si ndio?
Baada ya wadau kukamilisha ripoti kivuli ya hali ya haki za binadamu nchini Tanzania, mchakato huu utakapofika mwishoni, ripoti hii ya UPR itatumika katika mchakato wa tathmini ya Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa katika mzunguko wake wa tatu. Makala hii imeandaliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania, LHRC.